Yohana 16, Yohana 16 mstari wa 33, Biblia inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. So Mungu, kuna watu wakiwa wameokoka wanatamani kama da, hivi nikiokoka si siku hiyo hiyo tu nife nichukuliwe niende mbinguni. Yesu anasema siwaombei ninyi mtoke duniani. Amani yangu iwe ndani yenu. Alafu anatuambia kabisa ulimwenguni mnayo dhiki, lakini tufanyeje? Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwengu unatuletea magonjwa, ulimwengu unaleta umaskini, ulimwengu unatuletea kutokuwa na kazi. That is ulimwengu. Ulimwengu unatuletea kufeli masomo, lakini Yesu anatuambia nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Maana yake I have, yani he already say I have already beaten it. Ninyi tayari ni washindi. Anaposema kwamba nimeushinda, ameushinda badala yetu. Ulimwengu tunaoutazama ni ile misingi yote kwenye kitabu cha Waefeso, Kwamba kunao wakuu wa Uajemi, Wakuu wa dunia hii, shetani ameshikilia ulimwengu. So bila yeye we can't, hatuwezi kushinda. Kwa fikra zetu tukitumia serikali itujibie haiwezi. Kila siku tunasema serikali itoe basi ajira. Don't think that way. Serikali haina hayo majibu. Wale ni wanasiasa tu kama wewe. Anataka naye kula pale mbele, atapiga piga story imekwisha. But you don't have to wait for that. Na yote usiogope. Yesu tayari ameushinda ulimwengu. I have already overcome it. That is how the Bible says. Fikra zako zinatamanije? Fikra zako zinamwonaje huyo Yesu? Anaposema nimeushinda ulimwengu, unafikiria ameshinda kwa 90%? Unafikiria ameshinda kwa 80%? Ameshinda kwa 100%. Everything. Alipokuwa msalabani akisema imekwisha, he meant it. Kwamba magonjwa yamekwisha. Kuna watu wana kiu za ulevi zimekwisha. Dhambi za kila aina Yesu amekwisha tushindia. Hali ya kujiona kwamba mimi ni mwoga, siwezi kufanya hili, mwambie Yesu, you have done it. I have overcome it. Bwana asifiwe. Kila changamoto ambayo unaipitia, msifu Mungu kwenye hiyo changamoto. Mataifa mengine wana namna yao. Hebu fikiria wewe una Yesu ndani yako, lakini bado unaogopa. Umejaribu tu kibiashara fulani kimefeli, stuck, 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 stuck tena. That is not the way unbeaten winner think. The mindset. Unaamka asubuhi unajua kabisa this is my day. Simba anapokuwa porini kule anaenda kuwinda, cha kwanza asubuhi akiamka, he think like, oh my goodness, namuona tembo yule, that is my food. Hafikiri kwamba da, litembo likubwa namna ile nitaliweza. No, anamfikiria kwamba hiki ni chakula hichi, msosi unapita huu. Mind yake anaitune kwamba I have to win. I have to win this battle. Bwana Yesu asifiwe. So this is how our mind should be. Yote ni wewe unayeamua. Yesu anasema nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. It's about the way ambavyo utafikiri. Hii dunia haikusubiri kwamba ndio ufike mahali it helps you. No. You are the one to start it. You are the one to begin. You are the one to initiate it. Na Yesu tuliye naye ni mkuu. Anazo nguvu za kutusaidia kushinda. Tunasema kwenye kitabu kile, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukutia nguvu. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukuwezesha, kukuvusha hatua zaidi. So don't think like a loser. Don't think like Umeshashindwa. No. God is there to help you to think like a winner.